Habari na karibu mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, na tunakukaribisha katika kipindi chetu hiki maalum, kipindi ambacho tunaangazia masala zaidi ya kiafya. Katika kipindi hiki utakuwa nami Mujahid Rashid, lakini studioni leo nimetembelewa na madaktari kutoka katika hospitali ya Aga Khan ya hapa jijini Dar es Salaam. Na bila kupoteza muda nitawapa nafasi ya kuweza kukusalimia wewe mtazamaji wangu, lakini pia kuweza kujitambulisha. Nikianza moja kwa moja na dada yangu hapa. Karibu msalimie mtazamaji wangu, lakini pia uweze kujitambulisha kwake.
Na habari za mchana. Kwa majina naitwa Liberatha Livinus Mwimbula, ni mfiziotherapia.
Asante sana. Na baada tu ya dada Liberatha kuweza kujitambulisha kwako, na sasa nampatia pia fursa brother, karibu sana, msalimie mtazamaji, lakini pia ujitambulishe kwake.
Asante watazamaji, mimi ninaitwa Simion Gundah, ni afisa mfiziotherapia, nafanya kazi hospitali ya Aga Khan Dar es Salaam.
Naam, asante. Na mimi kwa niaba ya IBN TV Africa nawakaribisheni, karibu katika studio zetu.
Asante sana.
Asante sana.
Asante. Naam, mtazamaji, baada ya kuweza sasa kuwatambua wageni wangu ambao ni madaktari kutoka katika hospitali ya Aga Khan, mada ambayo tutaizungumza leo hapa ni mada ambayo pia mtazamaji pengine unaweza ukashangazwa nayo, lakini ni kuhusiana na mkao, au unaweza nikasema aina ya mikao. Hawa ni madaktari ambao wanajikita zaidi katika kuangazia aina ya mikao ya binadamu. Sisi tumezoea kukaa tunavyozoea sisi wenyewe, lakini kumbe kiafya kuna aina fulani za mikao, ukiwa katika hali ipi ukae vipi. Kwa hivyo haya yote tutayapata katika kipindi hiki, na moja kwa moja tukianza katika kuzungumza tunavyozungumza kuhusiana na mkao, nikianza na dada hapa, mkao kwa maana ya posture. Mkao sio kitu kigeni, mtazamaji anajua mkao manake ni aina fulani ya kukaa, labda amekaa mkao fulani, watu wa pwani wanakuaga na mikao fulani nini nini na hivyo. Sasa tunavyozungumzia mkao, je, ni hivi hivi ambavyo tunawaza sisi tunafikiria au kuna namna nyingine kitaalamu?
Mkao ndo huo huo ambao sisi tunaufikiria ukiwa umekaa, umesimama, ukiwa unafanya shughuli zako, unakaaje. Kwa hiyo kwa ujumla tunaichukulia kama mkao. Na mkao kwa ujumla, unaweza Watanzania wakawa wanataka kujua mkao labda ni nini. Mkao ni mpangilio wa mwili kwa ujumla, ndio, kulingana na mikunjo asilia ya uti wa mgongo. Na nikiwa nasema uti wa mgongo tunaanzia kwenye kichwa huku juu mpaka kwenye kiuno. Kwa hiyo kuna mikunjo asilia kama hapa kwenye shingo, huku nyuma kwenye kifua na kwenye kiuno. Sasa mpangilio wa mwili kulingana na mikunjo asilia, hiyo ndio tunaita ni mkao. Kwa hiyo mkao unaweza ukawa ni mzuri au ukawa ni mbaya. Lakini kitu tunachokiangalia sisi ni mikunjo asilia ya uti wa mgongo. Sawa.
Asante sana. Brother Simion, dada Liberatha, Dr. Liberatha amezungumzia ni kweli vile ambavyo tulikuwa sisi watazamaji tunahisi kwamba kumbe mkao ni hivyo. Labda kile ambacho amekizungumza Dr. Liberatha, una cha kujazia kidogo hapo kabla hatujaenda mbele zaidi?
Ameeleza vema.
Ndio.
Tunapozungumzia mkao tunamaanisha namna vile ambavyo unauweka mwili wako wakati ukiwa umeketi au wakati umesimama au wakati umelala.
Ndio.
Wakati mwingine ukiwa unafanya shughuli zako, mwili wako mpangilio wake kulingana na sehemu zake tofauti tofauti zimekaa katika uwiano gani. Hiyo kwa ujumla ndio inayotupa mkao. Kwa hiyo tunaweza kupata mkao tunapoangalia namna ambavyo mtu anakaa, tunaweza kuangalia uhusiano wa sehemu za mwili wake umekaaje. Akiwa amesimama, tunaangalia pia hivyo hivyo mkao wake ukoje kwa kuangalia sehemu za mwili wake zimekaaje kwa kuhusianaje. Kwa sababu kila hali unayokuwa nayo, aidha umeketi au umesimama, aidha umelala, huwa inaweza kubadilisha muonekano au mpangilio wa mwili kama alivyogusia mfizioterapia Liberatha. Kwa hiyo hivi vyote vinahusiana. Tunavyovizungumza hivi vyote kwa pamoja ndio tunamaanisha mkao, mpangilio wa sehemu za mwili wako katika nafasi unayokuwa umeketi, katika nafasi unayokuwa umesimama au nafasi ambayo umelala. Ndio.
Asante sana mtazamaji, hivi ndivyo madaktari wangu wameanza kutufahamisha hususan maana ya mkao kama ambavyo umeweza kuwafuatilia hapo. Nikirudi tena kwa Dr. Simion, sasa hii mikao ambayo mmeizungumza ni sahihi. Mtazamaji anaweza akajiuliza, sasa mikao yangu mimi ninayokaa, aidha nimelala, nimesimama, kwa namna yoyote, ina uhusiano gani labda na afya ya mwili wangu au afya kiujumla?
Asante sana, ni swali zuri. Jambo la msingi ambalo ni swali la kila mmoja anayetusikiliza nadhani katika jamii yetu ndio kujua kuna uhusiano gani wa mikao hii tuliyoisema. Kuna mikao ya kuketi, mtu ameketi, mwingine amesimama, mwingine amelala, inahusianaje na afya yangu? Kwa nyakati hizi sisi kama wataalamu tumeona kuna mwongezeko wa matatizo mengi yanayo wapata watu, matatizo ambayo huwa tunasema yanahusisha mfumo wa mifupa yake, mifupa ya mtu, mfumo wa misuli yake pamoja na maungio ya sehemu za mwili wake ambazo kwa lugha nyingine huwa tunasema joint yake. Kwa pamoja Kiingereza wanaita ni musculoskeletal problems. Kwa hiyo yameongezeka kwa sababu ya asili ya mikao ambayo watu wanakaa sana. Sasa kwa nini tunasema kuna uhusiano hapa, especially kwenye shughuli za kukaa sana? Kuna shughuli za kukaa sana na za kusimama sana ambazo ukizifanya kwa mkao tofauti au ukazifanya kwa muda mwingi zaidi, hata kama umekaa katika mkao ulio sawa, vinakuletea shida. Kwa hiyo mathalan katika kuketi huwa kuna namna ambavyo tunasema unaketi katika mkao ambao ni sahihi, kwa maana ya kwamba katika mwili wako jinsi ulivyoumbwa wewe, hakuna mahali popote ambako kuna sehemu ya mwili inayoumia zaidi, maana yake imewekwa katika namna isiyo sawa kulinganisha na nyingine. Sasa katika kuketi kwa muda mrefu sana kumekuwa ni moja ya kitu kinachochangia sana watu kupata matatizo ya afya yanayohusisha sasa, kama nilivyosema mwanzo, mifupa yake, misuli yake pamoja na maungio katika mfumo wa mwili wake. Kwa hiyo tunapata watu walio na matatizo ya mgongo, kuumwa na mgongo kwa muda mrefu.
Ndio.
Tunapata watu walio na matatizo ya kuumwa na shingo. Tunapata watu walio na matatizo mengine ya kuumwa kwenye miguu, lakini chanzo chake ni kwa sababu ya kukaa sana kwa muda mrefu au kulala kwenye mikao ambayo sio sahihi. Kwa hiyo unaweza ukakaa na mwili usipate shida sana, na unaweza ukakaa mwili ukapata shida sana. Kwa hiyo huwaga kuna mkao ambao sisi tunauchukulia kama mkao ambao haukuletei matatizo sana, na unapokuwa umekaa hivyo, inakusaidia wewe kuweza kuzuia matatizo yanayoambatana na ukaaji mbaya. Kwa hiyo vile tunavyokaa inahusiana moja kwa moja na afya zetu. Kwenye mwili tulivyoumbwa, kwa mfano kwenye matatizo mengi ya mgongo, miili yetu huwa kuna vitu katika mgongo ambayo ndivyo vilivyotengeneza shape yako tuseme, au muundo wa unaoonekana wa mwili wako. Kwa hiyo kuna mifupa Ndani yake kuna vitu tunavitaga ni vinakaa kama vya kuzuia mifupa kusagana au kukaribiana sana, kubanana sana.
Bwana.
Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo tunaviita ni viungio vidogo vidogo vinavyoshikiza mifupa na mifupa au mifupa na misuli, na vyenyewe hivyo vyote huwa katika hizi nafasi vinabeba uzito mwingi sana. Kwa hiyo vikibeba uzito mwingi sana inakuletea athari. Unakuta vyenyewe vinaonekana vimeumia sana, vimebanwa sana kwa sababu umekaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kule kubanwa sana kunaanza kuleta maumivu, kunapelekea sasa mtu anaanza kupata athari, anaanza kuumwa sana aidha na mgongo au anaumwa sana na shingo, kwa sababu tu ameiweka katika mkao ambao sio sahihi. Na kama ni mgongo, maana yake amekaa katika mkao ambao sio sahihi wa mgongo. Kwa hiyo vinahusiana kabisa, vinaanza kukuletea athari ya afya katika mwili wako.
Ndio. Asante sana, mimi nimekuelewa vizuri. Dr. Liberatha, nikirudi kwako. Dr. hapa Simion amezungumza kwamba kwa namna yoyote ambavyo utakuwa umekaa, inawezekana pia ukakaa katika position sahihi, lakini ikaleta shida kama utakuwa umekaa kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Kwa maana hiyo, kuna aina ya mikao direct itakuwa sio sahihi. Labda mimi nitajua, nitafahamu vipi kwamba mkao huu uko sahihi au sio sahihi, kwa maana ya aina gani ya mikao ambayo tunatakiwa tukae isituletee madhara, au hii mikao ambayo ni sahihi kukaa tukae tutakaa kwa muda gani, baada ya hapo inaweza pia kutuletea madhara.
Kwenye aina za mikao, mikao ipo aina mbili tu, ambao mkao mzuri na mkao mbaya.
Mm. Ndio.
Na tukiwa tunaongelea mkao kwa ujumla ni kwenye ukiwa umekaa, ukiwa umesimama na ukiwa umelala. Unakaaje? Yaani ukiwa umekaa kwenye kiti unakaaje?
Ndio.
Sasa kwenye kukaa nikielezea kwa ufupi, kama mtu akiwa amekaa, lazima kwanza uwe umekaa miguu imefika chini kwenye sakafu.
Aha, okay.
Yaani huwezi ukakaa muda mrefu miguu kama haijafika kwenye sakafu, pia mgawanyo wa uzito kwenye mwili wako utakuwa hauendi sawa. Ukiwa umekaa sehemu ambayo inaegemea, yani mgongo wako umepata support kwa nyuma, unaona? Huo mkao mtu ukiwa umekaa. Kwa hiyo mtu ukiwa umekaa sehemu ambayo hamna support unayopata kuanzia kwenye mgongo, huo unakuwa sio mkao mzuri. Unaona, hapo nimeelezea kwa ufupi kwa mtu akiwa amekaa.
Mm.
Na kwenye kusimama, mtu unasimamaje? Kama ndugu yangu hapo kaangu alivyosema fiziotherapia kwamba kwenye kusimama pia tunaangalia mwili umekaaje, unaona?
Mm.
Kwa hiyo kuanzia mabega, magoti, kiuno na shingo. Sasa unakuta mtu ukisimama kwenye maungo yako labda yasizidi, unakuta kuna watu waga wanasimama magoti yanaingia ndani zaidi au yanasogea mbele zaidi.
Mm.
Kwa hiyo kwenye kusimama mtu anatakiwa akae katika hali ya kawaida ambayo maungio hayajazidi hali ya kawaida, mabega hayajapanda juu zaidi, shingo haijanyanyuka juu zaidi wala haijashuka chini zaidi.
Mm.
Hapo ni kwenye kusimama. Na pia kwenye kulala, kuna watu wanalala kwa ubavu, kuna watu wanalala kwa tumbo, kuna watu wanalala kwa mgongo, yani wanaangalia juu.
Ndio. Mm.
Na kwenye kulala, watu wanaolala kwa ubavu, mara nyingi mlalo mzuri unaoshauriwa ni watu wanatakiwa waweke mito katikati ya miguu ili kuweka uwiano kati ya maungio, yani kama kiuno na nyonga.
Mm.
Ambapo tukiwa hakuna mto katikati, mtu akiwa amelala, upande mmoja unaegemewa kuliko upande mwingine. Kwa hiyo sisi kama wataalamu waga tunashauri mtu anapolala kwa ubavu ni vyema akaweka mto katikati ya miguu. Na pia kama mtu analala, kuna watu wanaotumia mito.
Okay.
Sasa mto unatakiwa uwe katika hali gani? Nao ni mkao wakati mtu amelala.
Ndio.
Mto ukiwa mkubwa sana inamaanisha pia mikunjo ya asili kwenye shingo inakuwa imetoka katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo unakuwa ni mkao mbaya. Kwa hiyo kama mtu unatumia mto, mto unatakiwa uwe kwenye size ambao unalingana na mikunjo ya asilia ya uti wa mgongo, hapo ndo unakuwa ni mkao mzuri. Kwa hiyo mikao iko aina mbili, mzuri na mbaya. Na paka tuseme unakuwa ni mkao ambao ni mbaya, inamaanisha ile mikunjo ya asilia ya mti wa mgongo tunakuwa tumeitoa katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo mgawanyo wa uzito kwenye mwili na sehemu za mwili unakuwa tofauti, ndio unapelekea paka maumivu namna namna.
Ndio. Mm. Asante sana, mimi nimekuelewa, lakini Sasa na hata mtazamaji wangu ataanza kuwa na shaka sasa, kwa sababu twende kwenye lifestyle ya watu mbalimbali. Kwa mfano mimi hapa kwenye kazi yangu naweza nikakaa pengine masaa hata 4 sijasimama kwenye, yani niko tu nimekaa ndani ya masaa 4 nafanya kazi.
Umekaa.
Kama alivyosema dokta, mwingine anasimama masaa 4 anafanya kazi. Haya, kama hiyo haitoshi, kama ambavyo umesema kwamba hata mtu akisimama ahakikishe position ya viungo vyake iwe salama. Tunasafiri kwa transport ya madaladala, hususan wakazi wa mijini, hasa Dar es Salaam. Gari imejaa, unakuta mwingine anasimamia kidole tu, anasema bwana, mimi nimesimamia kidole tu. Yaani watu ni hivi kabisa, unaona?
Yeah.
Mwingine amebanwa kiasi, yani shingo imebanwa kabisa, yani hayuko comfortable. Ile hii hali ambayo umesema mtu anatakiwa asimame hivyo anakosa, na hii ndio lifestyle yake inawezekana kila siku. Sasa hapo labda wewe kama mtaalamu unamshauri vipi mtu kama huyu?
Hapo kwanza kuna mambo mawili.
Ndio.
Kama unavyosema maisha yetu ya kila siku uhalisia, si ndio?
Naam.
Kuna ukweli au uhalisia wa mkao ambao ndio sisi tunawapa, si ndio?
Ndio.
Na kuna uhalisia wa maisha ya kama Mtanzania. Yaani hatuwezi tukaepusha hivyo vitu.
Ni kweli.
Kwa hiyo watu hawafanani, ndio hivyo, kama watu hawafanani, watu wana maisha tofauti na watu mwili ni mmoja.
Sahihi.
Yaani tukiwa tunaongelea mwili wa binadamu ni huu mmoja ambao tunauzungumzia. Lakini mazingira yanatofautiana. Lakini tukiwa tunaongelea mkao, hivi ndio inavyotakiwa iwe. Lakini kulingana na maisha yetu ya kila siku, unakuta mtu ndo kama hivyo daladala na nini. Sasa unapanda daladala hivyo, sio siku moja, ni wiki, ni mwezi, ni mwaka, ni miaka, si ndio?
Ni kweli.
Wewe unaweza usione hii shida leo. Baada ya miaka 10 utakuja kwetu, bwana, mimi shingo yangu haiwezi kunyanyuka mpaka hapa.
Kweli kabisa.
Tukirudi nyuma, tatizo ni hilo, si ndio? Sasa mbeleni hapa tunapoendelea kutafakari mada, mbeleni huko tutaendelea vizuri kuwaelekeza watu wafanye kitu gani, lakini uhalisia ni kwamba hivi ndio inavyotakiwa iwe.
Aha. Ndio.
Lakini mazingira kwa namna moja au nyingine yanaweza yakatuchallenge, yakatupa changamoto kwenye ufanikishaji wa hili swala zima. Lakini siwezi kumwambia kwamba mtu asipande daladala.
Haiwezekani.
Siwezi kumwambia, lakini ni mazingira yetu, kuna namna anaweza akatupa changamoto kulingana na uhalisia wa namna mtu anavyotakiwa akae.
Asante sana. Dr. Simion, mimi kuna swali nataka niliulize hapa.
Naam, naam.
Sisi watu tunatofautiana hata katika maumbile ya miili yetu. Mwingine mwembamba, mwingine mnene sana, mwingine wa wastani. Na hivyo hivyo hata katika mikao yetu tutatofautiana.
Mm.
Mtu mwingine akiwa mnene sana, yani anapata shida sana hata katika kukaa.
Mm.
Atafanya hivi, yani anajigeuza geuza, bado hajapata hata position nzuri.
Mm.
Lakini yule ambaye hajanenepa sana, akifika yeye anafiti mara moja tu.
Mm.
Je, pengine hii hali inaweza pia kuchangia, yani hali ya kushindwa kukaa katika position sahihi kwa sababu ya mwili kuwa mnene sana, au anapwaya mahali fulani kwa sababu mwili wake mdogo sana.
Mm. Mm.
Hiyo hali pia inaweza ikapelekea aina hiyo ya mikao ambayo mtu atakao kuwa amekaa kwa shida shida namna hiyo, inaweza kupelekea matatizo katika afya yake pia.
Mm. Ni sahihi kabisa. Kama ulivyosema, ni lazima itapelekea matatizo kwenye afya yake. Mathalan kwa mtu ambaye ana uzito mkubwa sana au ni mnene kupitiliza, kwa hiyo anaanza kukumbana na changamoto hata katika kiti anachokikalia kwa mfano.
Ndio.
Acha kabla hatujazungumzia anakaa kwa muda gani, hata kiti chenyewe kilivyotengenezwa kina namna ambavyo kimewekwa ili kiweze kusaidia hii tunayoita mpangilio mzuri wa mwili wako. Kwa hiyo ukichunguza vizuri utagundua, nikitaka kuangazia kwenye mkao mzuri, especially kwenye sehemu ya kukaa, utagundua unapokaa eneo la kiuno mathalan, unakuta huwa kikawaida linatakiwa liwe limeingia kwa ndani.
Ndio.
Eneo la mgongo kwa juu huwa limetoka kwa nje kidogo. Eneo la shingo huwa limeingia kwa ndani.
Ndani.
Okay.
Na ndio maana hata viti tunavyovikalia vinatengenezwa katika shape hiyo. Hauwezi kukuta Kimenyooka tu, kinatengenezwa katika sura ambayo kina mkunjo, na huo mkunjo huwa tunauona zaidi kwenye eneo la kiunoni.
Sasa. Ndio.
Kiuno.
Sasa viti tunavyovitumia mahali pa ofisi zetu huwa vinaweza vikakufanya ukae ujisikie starehe, kwa maana ya kwamba kulingana na hii mikunjo ya mwili wako ilivyo, kiti kimeweza
Kukupa ushirikiano.
kukushikilia kwa starehe, kwa sababu mwili wako unaenda unajaa vizuri pale.
Ndio.
Sasa mwili ukiwa ni mkubwa zaidi, unakuta sasa hata hicho kiti hakiwezi kukusaidia tena.
Sahihi.
Utakuta mahali ambako ni mkunjo wa kusaidia labda eneo la kiuno liingie kwa ndani, hata halijafikia eneo la hiyo sehemu inayotakiwa kisukume kwa ndani.
Hiyo sehemu.
Ni kweli.
Kwa hiyo kinakufanya ukae katika mkao ambao sasa ni tofauti na uko mbali kabisa na ule ambao ni sahihi.
Mhm.
Hizi sehemu za mpangilio wa mwili unavyotakiwa kuwa sawa, unakuta haziko sawa kwa sababu ujazo wako ni mkubwa sana. Kwa hiyo inakupelekea sasa unakaa katika mkao ambao sio sawa, kwa sababu hata kiti chenyewe hakiwezi kukushikilia vizuri na kikukunje vile kikusaidie ukunjike katika namna ambayo ndiyo iliyo sahihi. Na vivyo hivyo tukizungumzia hata kwa yule ambaye ni mwembamba sana, kwa namna fulani na yeye pia inaweza
Mm.
Mpa changamoto.
ikamsumbua, kwa sababu unaweza ukakuta unakikalia kiti kikubwa ambacho unakalia ofisini kwako, lakini ni kiti ambacho sehemu ambako kinakushikilia na wewe unagusana nacho ni kadogo sana kutokana na ujazo wako ulionao.
Ndio.
Au wakati mwingine unakaa katika kiti ni kikubwa sana kwa sababu wewe ni mwembamba sana, kwa hiyo hata hicho kiti hakikufikii hata uweze kukiegemea. Na kiti ili kukusaidie uweze kukaa katika mfumo mzuri ni lazima ukiegemee.
Ndio.
Kama kimetengenezwa vizuri kwa kufuata huu mpangilio, kitaushikilia mwili wako vizuri. Kwa hiyo kama uko mbali nacho kiasi kwamba huwezi kukiegemea, tayari ni tatizo ambalo linakufanya uwe mbali nacho. Kwa hiyo utaumiza sana misuli yako, utaumiza sana mifupa yako kwa kuikandamiza sana, kwa sababu hupati msaada wa kiti, itakusumbua.
Mm.
Na tukienda sasa kwenye eneo la kwamba umekaa kwa muda mrefu zaidi na uzito wako labda ni mkubwa sana, ndivyo ambavyo athari itakuwa ni kubwa zaidi ambayo inaenda kwenye uti wako wa mgongo, na huko ndiko ambako huwa inaleta shida kwenye vipingili vidogo vidogo vilivyoko katika mifupa yako, vinaanza kukandamizwa sana. Ni moja ya kitu kinachoanza kuleta maumivu ya mgongo, labda maumivu ya shingo. Lakini jambo la msingi pia ambalo ni lazima niliseme, ambalo ni lazima tuwe makini. Yamkini una uzito mkubwa sana au ni mwembamba, una uzito wa
Uzito wa chini.
Mm.
kawaida na wewe ni mwembamba. Cha msingi huwa tunataka na ni rai yetu kwa watu waanze kuchunguza zaidi ni kiti cha namna gani ambacho kitanifaa na nitakitumia ili kinisaidie kupunguza mgandamizo mkubwa na kukaza kwa mwili wangu pale ambako kinaweza kikawa hakikutosha.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo elimu juu ya kiti chako unachokitumia ni nzuri sana, na unaweza wewe mwenyewe kujikagua, kuangalia hivi kiti nilichokikalia kweli ninajisikia kinanishikilia kwa starehe kabisa.
Inavyopasa ya
Na utajua tu kwa sababu ukikaa dakika hazitazidi nyingi, utaanza kuona kabisa ya kwamba aidha mgongoni pamejikaza sana au shingoni pamejikaza sana, au unajisikia kabisa nipate mahali nikajiegemeze, kwa sababu tayari mwili wako unakuwa kama
Mm.
habari
Una alert fulani.
unatoa alert kwamba mahali fulani hapako sawa, panaumia zaidi,
Mm. Kweli kabisa.
panaumia.
panaumia zaidi.
Mm.
Kwa hiyo ni muhimu hii elimu iwepo ili uweze kuchunguza ni mahali gani naenda kukaa kabla hata hujakaa.
Ndio.
Wakati mwingine itahitaji, kama ukigundua kitu unachokikalia sio kizuri, hakiwezi kukushikilia vizuri, wewe mwenyewe unaenda kukaa katika namna ambayo unajilazimisha sasa ukae vizuri, kwa sababu kitu unachokikalia hakiwezi kukusaidia vizuri na kukufanya ukae kwa starehe.
Mm. Ndio.
Ndio, ndio.
Asante sana. Mimi nashukuru sana na mtazamaji atakuwa anaendelea kutufuatilia na kupata faida hizi. Nikirudi kwa Dr. Liberatha. Bila shaka sasa tunaona kwamba kuna faida Ya makao mazuri, yaani ukikaa kutakuwa na faida fulani na kukosa kufanya hivyo pia kutakuwa na madhara fulani.
Ndio.
Sasa tujadili hizi faida za makao mazuri, lakini wakati huo huo mtazamaji pia tumpe madhara ya kukosa makao mazuri.
Okay, sawa. Asante.
Naam.
Nitaanza na faida. Faida, mtu akikaa vizuri anafaidika na nini? Kwanza, mtu akikaa vizuri anafaidika na atakwepana na maumivu yasiyo na ulazima. Yaani ukikaa vizuri hauwezi ukaamka leo unaumwa shingo, kesho unaumwa mgongo, ni kwa sababu umekaa vizuri. Kwa hiyo maumivu ambayo sio ya lazima utakuwa umeepuka.
Ndio.
Alafu pia mkao unaweza ukasaidia kwenye swala zima la upumuaji.
Okay.
Hiyo ndio faida ya mkao mzuri. Kuna namna ukikaa unaweza ukaona kama mbona napata shida kuhema, hauhemi vizuri, unaanza kuchoka, lakini ukikaa vizuri hata swala lako, mfumo wako mzima wote wa upumuaji unakuwa mzuri, kwa hiyo mtu unakuwa katika hali nzuri ya kiafya.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Alafu pia faida nyingine ni kuna upumuaji na kuna mzunguko wa damu. Unaweza kuwa umekutana na baadhi ya watu baada labda muda fulani wakikaa hivi miguu yao inavimba, unaona?
Ni kweli.
Sasa hiyo ni kuvimba kwa miguu inahusiana pia na mambo ya mzunguko wa damu. Kwa hiyo pia mtu akiwa anakaa vizuri pia mzunguko wake wa damu mwilini unakuwa katika hali nzuri, kwa hiyo mtu afya yake inakuwa ipo salama zaidi.
Ndio.
Nikienda kwenye upande wa madhara, mtu akikaa vibaya, sasa mkao mbaya unaweza ukampa shida gani yule mtu ambaye amekaa hivyo? Madhara ni mengi. Na kwanza ni maumivu. Hiyo ni kitu ambacho mtu ukikaa vibaya leo, hata sasa hivi ukikaa vibaya kwa muda wa masaa fulani utaipata saa hiyo hiyo.
Ni kweli.
Kwa hiyo madhara ya kwanza ni maumivu, kwa sababu uzito unavyogawanywa kwenye mwili unakuwa sio sawa kwa sababu ulivyokaa. Kwa hiyo unaweka maumivu yasiyo lazima kwenye misuli, kwenye mifupa. Kwa hiyo mtu anapata maumivu. Na kama mtu anaendelea kukaa hivyo kwa muda mrefu, unapelekea maumivu ambayo ni sugu. Unaweza ukaumwa leo, unaendelea kesho na nini. Kwa hiyo maumivu yakiwa sugu pia hata kuondoka yanakuwa yanachelewa.
Ndio.
Alafu pia madhara mengine ni sababu tumesema hii swala la mkao linahusiana na misuli, maungio, kwa lugha nyingine joint, unaona?
Ndio.
Kwa hiyo kwa mfano nitolee shingo. Labda mimi nimeamua niwe nakaa na inama tu kichwa kwa namna hii. Nikifanya hivyo kwa muda mrefu, pia mjongeo wa maungio yangu unaweza ukapungua. Namaanisha kwamba uwezo wa kunyanyua kichwa, kugeuka pande hii, nikifanya kwa muda mrefu mjongeo wangu mimi katika maungio yangu mimi unaweza ukapungua. Hiyo ni moja ya madhara. Unapungua kwa sababu ya maumivu na kwa sababu ya kuzidisha uzito na kazi katika hizo sehemu za mwili, mishipa, mifupa na nini. Kwa muda mrefu mjongeo wako, kama mtu ulikuwa unaweza ukanyanyua mikono hadi kule ukageuka, inapungua kwa sababu umekaa vibaya. Hiyo ni madhara ya pili.
Ndio.
Na ya mwisho kabisa unaweza ukapata changamoto kwenye upumuaji na mzunguko wa damu kwa sababu mkao wako haujasapoti hiyo mifumo ya uzungukaji wa damu na mfumo wako wa hewa. Nahisi hapo utakuwa umenielewa vizuri.
Mimi nimekuelewa vizuri kabisa. Labda swali la nyongeza kidogo tu. Ni kweli, manake tukirudi sasa katika upande wa kulala, unaweza ukalala, manake mtu akishakuwa na usingizi anakuwa hajielewi, labda amelalia mto. Kwa bahati mbaya mto ukawa umesogea pembeni, mwingine sasa akiweka kichwa, manake unakuta kichwa kiko chini, inakuwa kama amekuwa na slope fulani hivi.
Yeah. Kama ndio
Asubuhi akiamka shingo anasema yani leo Kwa hivyo ni katika hiyo pia.
ana maumivu ni katika mkao huo. Kama nilivyoambia, mkao mbaya na mzuri upo katika kusimama, kukaa na kulala, na katika shughuli zetu tu za kawaida.
Ndio. Pia kulala. Ndio.
Kwa hiyo inaweza ikatokea ukiwa umelala, inaweza ikatokea ukiwa umekaa, inaweza ikatokea ukiwa umesimama.
Ndio. Na kazi pia. Mtu anafanya kazi lakini asubuhi anaamka anasema yani nimechoka, mwili wote umechoka, jana nimefanya kazi sana. Kuhusu kazi nayo inakuwaje?
Kwa kazi, ukitoa mambo ya kusimama na kukaa, na pia kazi zetu za kila siku, wewe unafanya kazi gani?
Ndio.
Unaweza kuwa unakaa sana, unaweza kuwa unasimama sana, unalima sana, tunatofautiana.
Au kilimo.
Sasa kwenye saa unafanya kazi kuna mkao pale. Saa unafanya kazi, ulifanya kazi ukiwa na mkao gani?
Ndio.
Kwa hiyo unakuta mwili wa binadamu umefanya kazi leo, Labda unatakiwa una muda umeambiwa ukifika muda fulani kazi hiyo imefika. Kwa hiyo unaweza kukuta kama hata ule muda wa mapumziko ukauepuka. Unaona, ukawa umekaa vibaya, kwa sababu binadamu kuna mambo mengi, na kama nilivyokuambia kuna uhalisia wa maisha, si ndio? Kwa hiyo mtu kuna saa tuna ile tabia ya kuepuka baadhi ya vitu ili tukamilishe baadhi ya vitu.
Ni kweli.
Kwa hiyo unakuta mtu umekaa kwa muda, amini kwa mkao mbaya kwa muda mrefu, saa nyingine bila wewe kujua. Kitakachokuja kukushtua ndo kama hivyo, unaona umechoka, unaona umechoka pia kwa sababu nimekwambia mkao unahusiana pia na mzunguko wa damu na namna unavyohema na maumivu. Kwa hiyo ukifanya hivyo kwa muda mrefu, unaweza ukawa umekaa wiki nzima hivyo, kazi zimekuwa ni nyingi, siku moja unaamka kwamba mwili umechoka.
Ndio.
Ni kwamba kwa namna moja au nyingine mkao wako haukuwa mzuri.
Asante sana. Na mtazamaji wa IBN TV Africa, kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni tunaangazia masala ya kiafya zaidi, lakini hapa tunazungumzia kuhusiana na aina zile za mikao, yani ukae vipi au namna gani mkao unaweza ukahusisha na afya pengine ya mwili wako, kama ambavyo unaendelea kuwafuatilia madaktari wangu hawa ambao ni madaktari wanaohusiana na taaluma hiyo ya masala ya mikao mbalimbali. Mimi narudi kwako Dr. Simion. Labda sasa nini kifanyike ili watu waweze kuwa na makao mazuri au mkao mzuri? Hapa napo pana kazi kidogo.
Pana kazi.
Pana kazi.
Pana kazi.
Maana mtu mwingine sistimu yake ndio hiyo ya maisha, lakini nyinyi kama watu wa afya mnatulaumu sisi kwamba mimi sitaki ukae hivyo. Mtu mwingine anapenda kula chocolate, lakini daktari anamwambia chocolate sio mzuri, lakini yeye ameshakuwa addicted na chocolate, anapenda hivyo.
Sio mzuri pia.
Sasa hapa kutakuwa na ushauri wa kwamba mnatakiwa mkae hivi, hata kama wewe kweli kazi yako natakiwa ukae namna hii, lakini baadaye itakuletea matatizo. Yani lazima tuepuke. Bwana madaktari hawa bwana wanatusumbua kweli, huwa tunasema hivyo kwamba huwa mnatusumbua, lakini kiukweli hamtusumbui, bali mnajali afya zetu. Naam dokta.
Yeah. Ni eneo ambalo ni pana.
Ndio.
Tukitaka kuzungumza ni vitu gani vifanyike ili sasa tuweze kuepuka haya madhara ya mikao mibaya.
Kweli kabisa.
Ni kitu kipana. Kwanza kwa sababu kama ulivyosema kuna kazi za watu ambazo kwao ni za lazima, zinawalazimu wakae katika mikao ambayo pengine sisi hatushauri wakae hivyo, lakini ndio kazi yake ambayo anahitaji kupata kipato na apate kuishi.
Ni kweli. Sahihi.
Na mwingine ni kitu ambacho hawezi kukibadilisha, kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Lakini sisi tunapenda kutoa kwanza elimu. Kwa hiyo ni jambo gani lifanyike? Kitu cha kwanza ambacho ni rai yetu kwa wale wote wanaotusikiliza, kwanza upende kujua ya kwamba mikao hii inahusiana kabisa na uendeleaji mzuri wa afya yangu. Inaweza ikaniathiri leo au ikaniathiri kesho. Kwa hiyo kipindi cha kwanza kabisa cha jambo la msingi ambalo unatakiwa kupata ni upate elimu kwamba katika kazi yangu ninayoifanya, mikao yangu yote inayojumuisha shughuli zinazozifanya, je, ni mikao sahihi? Na uzuri siku hizi elimu hii inapatikana kirahisi. Unaweza ukaipata hii elimu kwa kuonana na wataalamu wakakuelekeza. Zaidi sana hii kazi inafanyika na wafizioterapia, inafanyika na madaktari. Mahali popote ambako unaweza ukapata kuonana na daktari au fizioterapia, anaweza kukuelekeza ni jinsi gani kulingana na kazi yako itakubidi ufanye ili uweze kuwa na mkao mzuri. Ukipata hiyo elimu itakusaidia. Ukipata hiyo elimu itakusaidia. Lakini pamoja na hiyo, tunataka wewe mwenyewe pia uelewe kwamba kuna madhara kwenye kukaa sana, labda kuna madhara kwenye kusimama sana kutokana na mkao ambao ndio huo unaokaa kwa muda mrefu sana. Na ukijua hivyo, wakati mwingine sio rahisi kubadilisha. Labda kazi yangu inanitaka nikae bila kunyanyuka kwa masaa 4, lakini ukweli ni kwamba kukaa masaa 4 hujanyanyuka inakuletea shida.
Changamoto.
Ila
Ni kweli.
ukiwa unaotambua kwamba kuna madhara hayo, Unaweza ukakuta unatafuta namna ya kujinyanyua hata kama hautaondoka kwenye eneo la kazi au katika kiti chako, ukanyanyuka hata hapo kwenye kiti kwa sekunde kadhaa ukarudi kukaa, au hata katika chumba chako kile kile ukanyanyuka ukatembea hatua 5, ukasimama kwa dakika 5 ukarudi kukaa. Hiyo yote inakupa faida sana, kwa sababu uzito mwingi labda ambao ulikuwa unaelemea eneo moja labda la kiuno, kwa sababu hujanyanyuka, unapungua kidogo unapobadilisha mkao wako na kusimama, aidha ukatembea tembea ukarudi tena kukaa. Kwa hiyo ukipata hii elimu inakusaidia moja kwa moja, japo kuwa ni vigumu kubadilisha labda kazi yako, lakini unaweza ukawa unajiwekea kwamba basi nipunguze muda wa kukaa kwa mwendelezo, nikae kidogo, nisimame kidogo, nirudi tena kukaa, nisimame kidogo, nitembee kidogo.
Ndio.
Utakuja kugundua ya kwamba kwa kufanya hivyo hutapata maumivu sana au hautachoka na kujisikia shida kama ambavyo ungekuwa umekaa moja kwa moja. Hilo ni jambo la msingi kulijua. Lakini kitu kingine pia ambacho ni cha msingi ni lazima sasa ujiwekee utaratibu kwa wale ambao inawezekana.
Ndio.
Tunapenda watu kwamba unaweza ukaweka siku hizi karibu kila mtu ana simu.
Ni kweli.
Wengine unakuta tu ni kwamba kazi zinanijia nyingi na ninakosa muda na ninashindwa kukumbuka. Na ni kweli ukiwa umejawa na kazi nyingi ni vigumu kukumbuka kwamba sijasimama masaa mawili yamepita.
Ndio.
Lakini ukitegesha
Alam.
alarm
Kwamba muda fulani.
unaweza ukajua kabisa baada ya dakika 30 inakukumbusha.
Eh.
Kwa hiyo unaona okay, ngoja naweza nikasimama kidogo.
Kweli kabisa.
Ukasimama kidogo, muda kidogo ukarudi kukaa tena. Inakusaidia kwa namna hiyo. Tukienda zaidi kwa watu ambao kazi zao ni changamoto, na ndio tunaowazungumzia hapa, ambao unakuta majukumu yake yanamzuia sana labda kupata uhuru wa kusogea au kubadilisha mkao. Unafanya kazi benki, mwingine anakuambia nimejaliwa na wateja, mwingine anakuambia nilikuwa nimekaa nina kazi ambayo ninafanya labda ninafanya ukaguzi fulani, ni lazima nimalize, siwezi kukatisha. Tunapenda kuwashauri vivyo hivyo kwamba ikiwezekana kama umeshaangalia na unaona kiti chako hakikufai, kwamba hukai vizuri kwa starehe ili usiumie, basi unaweza ukapata ushauri wa wataalamu. Na sisi huwa tupo tunafanya mpaka kutembelea maofisi kwa ajili ya kuweza kukagua, kuangalia ni namna gani unakaa katika ofisi yako, vifaa unavyovitumia vina kuathiri namna gani, mkao wako katika kiti unachokikaa, je, vina uwiano na labda meza unayoitumia na kifaa chako unachokitumia kama unatumia kompyuta, vyote hivyo viko katika uwiano.
Ndio.
Tunaweza tukafanya ukaguzi wa namna hiyo na tukashauri. Kwa hiyo kwenye zile taasisi ambazo wanaweza kufanya hivyo, huwa hata kama unajali afya ya wafanyakazi wako, unaweza ukawaalika wataalamu wakaja wakatembelea, wakatoa hii elimu na wakafanya ukaguzi, na mwisho watakushauri kwamba labda hivi vitu wanavyotumia hawa wafanyakazi, labda mathalan benki, na wanakaa kwa muda mrefu sana, baada ya muda lazima tu watakuwa ni wahanga wa matatizo ya migongo. Kwa hiyo labda vikibadilishwa, vikiwekwa vya namna hii, vinaweza vikawasaidia zaidi wakaepuka matatizo hayo mbele. Kwa hiyo ndio jambo ambalo tunalisema sasa hivi nalo ni kitu kinachoweza kufanyika kikazuia hayo matatizo mengi.
Ndio.
Ni jambo pana. Kuna matumizi ya simu sasa hivi ambalo ni janga kwa namna moja, kuanzia kwa watoto mpaka kwa watu wazima. Muda mwingi siku hizi tunapata matatizo kwa sababu unakuta muda mwingi tunatumia simu zetu kwa ajili ya kuchati. Kwa hiyo hata mikao yetu unakuta ukimchunguza mtu ambaye yuko kwenye kuchati, unakuta umejisahau kabisa, umekaa katika mkao ambao ni mbaya.
Ni kweli.
Aidha mtu kajikunja, shingo yake iko hivi kabisa, na chati hivi. Imagine ukikaa kwa masaa kadhaa au dakika 30 tu, unakuta tayari misuli yako na mwili unaanza kulalamika kwamba umekaa vibaya, lakini kwa sababu ulikuwa Umekazana na akili yako ilikuwa
Unasahau hayo yote.
unasahau hayo yote, ila baadaye ukienda kulala sasa ndio unajua, oh, shingo yangu inaniuma sana au mgongo wangu unaniuma sana.
Inakuchukua. Wangu inauma.
Lakini ni vitu ambavyo tunasema sasa hivi hata watu tupunguze muda mwingi wa kuchati na hizi simu zetu.
Ndio.
Weka kuchati pale ambako tu ni lazima, na kikubwa uangalie ya kwamba uwe umekaa katika kiti ambacho kinakushikilia vizuri na uwe umenyoka. Mara nyingi kwenye kukaa kwenye hivi viti tunavyotumia hivi vifaa, waga tunakaa tumejikunja. Kwa hiyo unakuta unakuwa mhanga wa kuumwa na shingo, mgongo, kiuno mara kwa mara.
Kweli.
Hivi ni vitu vinavyoweza tukaanza navyo kuvifanya ili kuzuia matatizo mengi huko.
Asante sana, na muda wetu nao naona unataka kutukimbia.
Ndiyo kabisa.
Lakini nikupe fursa Dr. Liberatha, unamwachaje mtazamaji kwa haya yote ambayo tumeyazungumza?
Ningependa asante sana kwanza kwa hii nafasi.
Naam.
Ningependa kumwambia mtazamaji kwamba fizioterapia kwa ujumla haichagui kwamba mpaka uumwe ndio uanze kutafuta physio au mpaka uwe mzee, inaenda kwa watu wote, wazima na wanaoumwa, katika jinsia zote na katika umri wote. Kwa hiyo pale unapohisi unahitaji elimu zaidi kuhusiana na mkao au mambo mengine ya maumivu, unaweza ukafika katika kitengo chetu cha fizioterapia.
Ndio.
Kama kwetu sisi unaweza ukatupata Aga Khan hapa Dar es Salaam au kituo chochote cha afya ambacho mtazamaji atakuwa yupo nacho karibu.
Ndio.
Ni vizuri kupata elimu ambayo ni sahihi kutoka kwa wataalamu. Ningependa kuambia watazamaji ni vizuri zaidi kupata elimu kutoka kwa wataalamu wenyewe wakuelekeze ni namna gani ambao unaweza ukafanya mambo yako. Na pia kwa watu wanaofanya kazi katika maofisi, katika shule, pia kwa mtu mwenye ofisi au anafanya kazi asione changamoto kuja kutufuata. Hata sisi tunaweza tukatoa hiyo huduma ya kwenda kuwashauri, kutoa elimu, kuhamasisha wafanyakazi wafanyaje kazi katika mazingira ambayo yatasupport mikao yao.
Ndio.
Hivyo hivyo kwa wanafunzi, mazingira ya kazi yaweze kusupport mikao, kwa sababu mpaka swala linaongelewa ni kitu ambacho kinaendelewa. Tunaona wagonjwa wengi ambao pia wana changamoto za maumivu ya shingo, maumivu ya mgongo, lakini tukiangalia kwenye historia zao wengi wana mikao ambayo sio sahihi.
Asante sana. Tumemaliza muda, lakini nisiwe mchoyo kwa Dr. Simion. Neno la mwisho, sekunde kidogo kuweza kumwaga mtazamaji wako.
Asante sana. Watazamaji wetu waelewe kwamba pia jambo la msingi ambalo nilisema, kujishughulisha na kuwa active kwenye mazoezi ni jambo litakalo kusaidia sana uweze kuwa na mkao mzuri.
Ndio.
Watu wengi wanashindwa kukaa katika mikao mizuri kwa sababu hata misuli katika miili yao ni imedhoofu kwa sababu hawajishughulishi sana na mazoezi. Kwa hiyo namna nzuri ya kuweza kufanya ukabiliane na shughuli unazozifanya pasipo kuumia sana, unapokuwa unafanya mazoezi mara kwa mara, inasaidia kuimarisha mifupa yako, kujenga misuli yako, kuwa na nguvu zaidi. Hata matatizo mengi ya kukaa tu kidogo tayari umeshaanza kuumwa inapotea. Kwa hiyo kuishi maisha ambayo unajishughulisha na mazoezi mara kwa mara ni jambo la msingi. Watu wawe wanafanya mazoezi, wanatembea, iwe ni hali ambayo ameshajiwekea katika kila wiki, iwe ni utaratibu ambao ni lazima nijishughulishe, nifanye mazoezi kidogo ili kuimarisha afya yangu. Ndivyo ambavyo unaweza ukalinda mkao wako usiweze kukuletea madhara zaidi.
Asante sana. Mimi niwashukuru sana kwa elimu hii ambayo leo mmetupatia, ambayo ni ya msingi sana, na hususan kwa watu ambao tunafanya kazi maofisini, ni vyema kuichukua hii kwa kweli. Nashukuru sana.
Yes.
Naam, mtazamaji wa IBN TV Africa, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada katika kipindi chetu hiki. Kumbuka katika kipindi hiki ulikuwa nami Mujahid Rashid, lakini wageni wangu nilikuwa hapa na Dr. Liberatha Livinus, lakini pia nilikuwa na Dr. Simion Gundah. Hawa ni watu ambao au madaktari ambao wanajihusisha zaidi na fizioterapia, manake masala ya mikao pamoja na namna ya kuchunguza sana miili yetu, namna ambavyo inafanya kazi, ina operate vipi.
Kwa kadri ambavyo utakuwa umekaa, ukikutana na Dr. Simion lazima kuambia sitaki ukae namna hiyo. Basi hivyo ndivyo ambavyo tumemalizia mtazamaji. Kwa heri na nikutakie pia siku njema.